Inayofuata.
Naam, tuelekee pale Mpimbwe mwenyekiti, ambapo kuna habari njema. Unajua wakati mwingine fidia inategemea unaifanyia nini.
Bonde hilo.
Kwingine fidia haifanyi chochote kile. Hasa kuna wengine fidia wanaifanyia jambo la msingi sana.
Watu wengi wanaenda unawajua, sitaki kutaja ni wapi lakini wanaume wanaongeza mke
Nilijua lazima iseme. Oho, kwenye fidia huko. Alafu baadaye chali kuisha kabisa.
kwenye fidia. Ikiisha mnajikuta pale mko watatu wanne, afu mnatazamana.
Ndio. Sasa Katavi amebadilisha dhana, haiko hivyo.
Aha.
Ambapo tunaweza kwamba zaidi ya wananchi 100 katika kijiji cha Kibaoni halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi wamesema wametumia fidia uliolipwa kuboresha makazi yao. Fidia hiyo imelipwa baada ya kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha SUA kampasi ya Mizengo Pinda pale mkoani Katavi. Taarifa zaidi anayo Benigna France.
Wakizungumza, baadhi ya wananchi hao wamesema fidia hiyo itaenda kuwasaidia kuboresha makazi yao ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetolewa kama fidia.
Mimi nimeachia eneo hili la SUA kwa ajili ya maendeleo. Nina kijiwanja pale kikiwepo nyumba ndogo ndogo, lakini katika hii fidia niloipata, kwa mawazo yangu mimi naenda kununua kiwanja na nijenge kijumba kingine pengine zaidi ya kile nilichofanya nini nilichokijenga pale ambacho nimekiachia nini SUA.
Mimi binafsi nimelizia kuachia eneo la chuo kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa chuo chetu cha Kibaoni, na washauri wenzangu wote waliokubaliana kuachia maeneo ya chuo. Fedha hii tutakapokuwa tumeipata, tuende tukafanye mambo mazuri, tusiende kutumia pesa ovyo, tupeleke watoto shule.
Hela nitakapoichukua nitainunua mashamba, nitajenga nyumba ya kulala.
Twende tukazitumie vizuri, tukaweke mipango, jaribu kushirikisha pale unapoona huwezi. Kwa ni waombe ndugu zangu, pesa hizi zisiende kutuvuruga, tuendelee kwenda kuwa wamoja, tuwe na mshikamano hasa katika miji yetu, tuhusishane hasa kwenye matumizi ya fedha. Hii fedha tumeipata, tuwahusishe familia, tuwahusishe wake zetu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geoffrey Pinda akawaasa kutumia fidia hizo katika kujinufaisha na kujiinua kiuchumi.
Tuwe watulivu katika kuzipeleka kwenye miradi yetu mipya, tusizitumie vibaya. Na fedha hizi sio mkondo wa fedha zitakazoendelea kutoka hivi, zikitoka zimefunga faili. Kwa hiyo hakikisha nyumba iliyopotea kule Ndemanilwa inaenda kupatikana kwenye eneo lingine kupitia kiasi ulichopata. Shamba ulilolipoteza eneo la Lalanayo linakwenda kupatikana kwa fedha hii utakayolipwa, ili usiendelee tena kuwa kwenye usumbufu.
Benigna Franci, TBC, Katavi.
Naam.